Kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amehitimisha ziara ya siku 3 nchini Ethiopia na ametoa wito kwa ulimwengu kuwasaidia watu wa Sudan waliokimbia nchi yao na kuingia Ethiopia, ambayo ni moja ya nchi wenyeji wa wakimbizi na wakimbizi wa ndani wengi zaidi ulimwenguni.
There are many other crises around the world. Some
Kuna majanga mengi mengine kote duniani, mengine makali zaidi na mengine yanaongelewa zaidi. Tusiwasahau watu ambao nimezungumza nao waliokimbia vita Sudani. Hawa wanateseka kila siku na wanahitaji msaada.
and they need help.
Grandi amesafiri hadi magharibi mwa Ethiopia katika mji wa Asosa ambao ni mji mkuu wa eneo la Benishangul Gumuz karibu na mpaka wa Sudani, ambako amekutana na baadhi ya wakimbizi na waomba hifadhi zaidi ya 20,000 waliopo katika kituo cha usafiri cha Kurmuk.
Africans never shy away and are true to their reputation of hospitality, of being generous to distress.
Waafrika kamwe hawatupani, wanashikana mkono na ni watu wakarimu kwa walio katika madhila. Hili ni ombi pia kwa jumuiya ya kimataifa.
This is an appeal, this is naturally
Nchi zote hizo ikiwemo Ethiopia sio nchi tajiri, sio nchi zenye rasilimali nyingi.
community. All these countries, including Ethiopia, are not rich countries, are not countries with a lot of resources.
Zinahitaji usaidizi wa kimataifa, zinahitaji kugawana uzito wa mzigo, na isivyo bahati, janga la wakimbizi wa Sudani, janga la kufurushwa, janga hili la kibinadamu ni moja ya majanga yenye ufadhili mdogo zaidi duniani leo.
They need international help. They need burden sharing. And unfortunately, displacement crisis, is one of the least funded in the world today.